Maafisa wa kampuni inayoaminika kuwa ilisambaza mbolea inayodaiwa ilikuwa feki wamehojiwa mchana wa leo. Kwenye kikao hicho, maafisa wa kampuni ile ya SPL wamekabiliwa na kibarua kigumu kuelezea aina ya mbolea yao na ubora wake kwa mimea.
I want to put it to you before everyone here that silica is your product, is your imagination that you're trying to sell to Kenyans, which is not there, and it is not a product that you can use for fertilizer whatsoever. It's a rock product, quartz. That's what the silica is. So what are you telling us?
I think, Chair, we have farmers here.
You don't have to be a chemist. You don't have
Is it the conditioner or the organic?
The same conditioner, the same organic, it was the same thing they have been. It have been the same product. And you can see as well they have different results from everybody else.
Mr. Kariuki, are you saying the conditioner is the same as the organic?
As far as KEBS said, that's what I'm following. That's what they said.
Kwenye kikao hicho pia imebainika kuwa kampuni ile ilisambaza takriban magunia zaidi ya 11,000 kwa wakulima, mbolea ambayo baadhi ya wakulima walidai kuwa ilikuwa na dosari.
It's not more than 110,000. Can be specific, around 110,000.
But you know, really, you are the man who has been selling this through Cereals and Produce Board. You know how many bags you've sold. You can't miss a 25 kilogram bag of something.
I think, Chair, I can add this. Maybe National Cereal Board have not told you about it. I used to give extra bags. I've given extra bags more than 20,000 to farmers for free.
Hata mimi nilinunua hiyo fertilizer kwa Cereal Board, na hiyo fertilizer nikafunua, nikaona si mzuri, ilikuwa na mavi ya mbuzi na ilikuwa na manyoya na mawe. So nikaonelea vile, nikafikiria habari ya hiyo fertilizer, nikaona ni fertilizer mbaya, hata iwezi ikasaidia kwa shamba.
Haya yanajia wakati ambao Rais William Ruto ameshikilia kuwa yeyote aliyesambaza mbolea ile atakabiliwa na mkono wa sheria.
Na ndio hiyo ya maneno ya mbolea iko sawa, lakini pale kidogo tulipata matatizo almost 5, 6, 7% iko na matatizo, tutarekebisha, na wale wamehusika watapata cha mtema kuni.